Anyway, tuingie kwa the next story. Kuna huyu jamaa anaitwa Ndura Waruinge.
Ndura Waruinge.
Alikuwa kwa Iko Nini podcast, ile ya Mwafrika na Ian, pia mimi nakuaga hapo kwa weekend update pia.
Mm. Uh,
Ndura alikuwa huko, alikuwa anaongea na Mwafu na akasema kitu ya maana sana.
mm. Mhm.
Ama si niseme kitu ya maana, kitu ya kushtua, kitu ya kushtua.
Maana hata nataka nikuulize.
Poleni sana.
Oya maana.
Unajua, wacha niseme maana sababu mimi ni mtu niko na watoto.
Eh.
But ni mambo ya watoto.
Mm.
But ni kitu ya kushtua kwa wale ambao hawana watoto.
Mm.
Because jamaa alisema ako na 21 baby mamas na 25 children kama sijakosea.
Uh-huh. Huyu ni Bazenga rugby 15 anaweza enda acheza na substitutes wake tu hapo hivyo.
Huyu ako kwa risk.
Eh.
Shida ya watoto wengi ni ati wanaweza kupiga. Hiyo ndio inakuwa one of them.
Ah ah. Ah ah. Ujue watoto, acha nikwambie. Unajua watoto wanapiganga maskini.
Oh, si tajiri.
Ah, kwani saa hii William Ruto anaweza kuwa na watu wangapi? Same same around.
William Ruto pia anakaa pia amejaza Kenya.
Ama jamaa wa dinyana. Unajua kama si hatuna pesa na tunadinyana. Sasa je, wenye wako na maganji?
Manze wanakulana mbaya. Unaweza kuona na mabibi mama kadhaa hao.
Na si ndio hiyo sasa. Bora tu ndio nimekwambia, bora tu unaweza wa afford vizuri. Sasa ukisikiza na huyu Ndura ati Sunday apate hawa junior vile alikuwa ana explain, alikuwa anasema ati alikuwa Mungiki hizo matime. Wewe story ya Mungiki ndio unaweza elewa, mimi nilikuwa mtoto bado. Sasa ati akiwa Mungiki sasa walikuwa wanavurugwa na makarao. So ana change region kila time. So akiingia Nakuru,
Ai, huyu jamaa anatubeba mafala nini?
akiingia LD, so jamaa atupima, si ndio?
Huyu jamaa anatupima, huyu ni mtu anapenda kukulana. Kwani ukiingia LD lazima ukulane?
Mi hata issue yangu ilikuwaje, eh? Kama hata lazima uzurure kila mahali, si ubebe basi watoto au ubebe bibi, muende basi umfinyie kila mahali badala ya ukienda
Enda ufinyie huko. And then sasa kama alifanya hizo vitu akiwa Mungiki, kwanza hiyo ni risk. Because gava inaweza kujia watu hii.
Tukienda Coastal uko hivyo. Ukienda huku
Huyu jamaa alikuwa na risk mpaka life ya madem.
okay, but kitu poa na yeye alilibamba nayo ni ati sasa unacheki sasa vile tunasema saa hizi tuna blast tukisema ni makosa. Alifika mahali akarealize. Na by the way Bazenga ni pastor vile tunabonga apostle, eh?
Oh, ashakuja akaokoka. I think that's why ana confess.
So alikuwa anasema that ile time alirealize amekosea, alienda akachukua hao watoi wote, lakini sasa kitungori ni 21 baby mamas.
21, hiyo generation ya hizo miaka za huo mzae ilikuanga hivyo. Because a few minutes ago nimekuguzia nilikuwa napiga reggae. Na reggae iko common. Hiyo story iko very common. For example, Elephant Man ako na watu 30 na mabebi mama tofauti na hawajui. Afadhali huyu anajua.
Eh.
In fact, kuna mtoi wake msanii mwenye alijua after kumdiss.
Mm.
Ndio akaanza kuambia, oh, msanii ametoa ngoma kudiss ni mtoi wako.
Kumbe hujui bana ume eh eh.
I swear, manze ilikuwa very funny story. Elephant Man akaenda kuhojiwa kwa podcast kama hii.
Mm.
Ambo, wewe unajua mtoi wako amekudiss, jamaa hana rada.
Ana rada, huyu ni mjunior wake.
So as in Jamaica ni more fire. Ninja Man ako na 25 baby mamas.
Eh.
Na ni kitu anasemaga. Me left me seed.
We
Unajua hao ni kuacha mbegu, si ni kitu kingine. Si ni kulea.
eh. Mm.
Si kulea wanalea buda, ni kuacha mbegu. Kuna
Kama wewe unaweza pata wangapi wale wengi? Ile sasa mpaka umejituma kabisa.
Mi sasa nikiget for example sasa kama watatu wanne niko bie.
Wanne.
Naona hapo niko bie because unajua ni familia mimi naweza. Unajua mtu angalia familia Kenya anaweza. Unajua tayari niko na watu wa bigi, so wacha niongee kama mtu ako na watu wa watu wa bigi.
Mm. Mm. Baza usikii mtu kama mimi akina Ndora, akina Elephant Man, usikii mimi sioni ngori. Unajua mimi shida yangu penye hiyo kuja ni unapata mtu ako Kibera na bibi watatu. Na wewe mwenyewe kukula ni shida.
Si unajua kitu moja unafaa kuelewa, maskini ndio wabibi wengi, si tajiri.
Mm. Na mbona
Tajiri anaweza peana watoi bila ile kutaka ama ile kujua.
mm. Mm.
Unajua labda alikuwa anataki akachapa kadem, hakuwa rada akapata mtoi.
Mm. Kama tuletwa Neymar, tunasikia tumeendea Kondiko.
But kuleta mabibi wengi inakuwaga ni blunder. Wale watu leta mabibi wengi jo ni maskini. Because maskini ndiye ako na time ya kuservice hao mademo. Maskini ndiye ako na hiyo time.
Kama akukudenja. Akukudenja si alikuwa shughuli mzee.
Akuku danger alikuwa shughuli mbaya.
Na Bazenga alikuwa maganji.
Zi.
Alikuwa anawateka aje?
Buda sina kwambia ni mtu alikuwa amesota kuruka.
Na anawateka aje?
Sasa unajua Moshadha si hapa. Yeye ni mtu alikuwa Moshadha.
Eh.
Moshadha tu unaweza kuwa na njumu mpya juu alikuwa gani jamaa.
Ama trao mpya.
Alikuwa jamaa Maluku.
Mm.
Juu
Deva anaona tu trao clitoris ndio hiyo pa, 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 pa. Eh.
kuna kiatu ilikuwa inaitwa sharpshooter. Sijui kama ulipata hiyo kiatu.
Eh.
Sharpshooter ilikuwa hapa mbele ni sharp.
Eh. Mm.
So vile nilionaga picha zake niliona ako na hiyo njumu. Na hiyo njumu ilikuwa And then ako na kasuti na kakubaka na ile 3 piece ya ndani kama ile ya Jeff Koinange, si unajua?
Mademu anaona sharpshooter.
So ukiwa hivyo na uko ocha, unataka kuniambia uko mbaya? Si unaweza wateka mbaya ukiwa hivyo.
Lakini ni ukweli, unajua mimi nilikuwa Raima pande za Embu, Kiretire.
Ulikuwa cheki huko si, compare si noma kama hapa.
Ah, huko nikienda na uniform mpya ilikuwa ngamio tamu madem bana. Unajua sasa unajua vile nguo mpya ziunuka.
Inanuka uko na do,
Ndio hiyo sasa. So madem wanasikia mtu wanasikiza nini? Na walikuwa wanatobokanga ile mbaya mbaya. Lakini sasa okay, mimi tunasema ni okay, hebu nikuulize hata before niseme. Sasa hivi vile kama mimi nasema Ndura kama Ndura ako poa. Ingekuwa ni dem akana watoto 25 Dem amepata watoto 25 na 21 baby daddies. Huyo unachukua hiyo story.
Ah, huyo dem hata hawezi toboa. Hiyo ni ngumu kupata kwa dem. Ni ngumu unless ni bibi ya mtu.
Kwani ule
Because unajua dem yeye ndio anatekea. Ah. Unajua dem kutekea ya mtoi kwa dem si kaachali. Dem ananyonywa na huo mtoi matiti manzee jo. Na unajua vile madem siku hizi wako sensitive kwanza na matiti. Maboy unajua siku hizi manzee wanawachongoa.
By the time dem anapata watu 25, si mtu yeye atakuwa ananyonyea huku kwa miguu.
So by the time anapata, wewe unasema nini jo? Watakuwa wamemmaliza bana. Watammaliza kama wale wa mama walikuwa wanazaa watoto 8, ulikuwa unacheki hiyo wife. Unaambiwa wako 34 years.
Madem, ukiza kama saizi
Hebu enda tu uoche uangalie wale mama wako na watoto wengi.
wewe achana hata na kwenda ucha. Kama mimi madem tulikuwa nao MKU wenye washa graduate saa hizi. Dem nilikuwa namkatia tukiwa 1.1, lakini saa hizi amini usiamini siwezi mkatia. Dem amesha ashapata watoto wawili. Like amechange mpaka body physique, unaona? Huyu ni mama like ile serious.
Aya, amekuja ka grow. Well, anyway, tuingie kwa Lilian Nganga. Unamjua Lilian Nganga alikuwa bibi ya Mutua?
Lilian Nganga alikuwa bibi ya Alfred.
Lilian Nganga alikuwa bibi ya Alfred Mutua and then akatoka unyo unyo signing, akaenda signing up and coming.
Akaenda studio. Juliani niko njaa.
Juliani naye hakucheka, naye akampiga boli haraka haraka. Unajua hiyo ni wale watu wako in love. Unajua watu wako in love miezi ya 3 ya 4 anakuwa ashaja.
Lakini unajua wewe kama Lilian unasikia tu mtu anasema ako njaa. Na wewe unaenda tu kwake. Na wewe unaenda tu hivi tu. Kama umefunga macho.
Si alikuwa anajua Juliani anasema tu kutuenjoy. Hayuko njaa.
Huyo bazenga si ako maganji. Wanchiki kama nani?
Juliani ako mafutani, Juliani amependa mtoto, Juliani hakuwa na scandal. Sijui kama wako pamoja, lakini vile anaongea wako pamoja kweli.
Hawayuko pamoja, waliachana.
Oh, waliachana? Juu nimeona ako na panganga. Unajua nikiona dem ako na panganga mujua.
Sasa kwanza ndio ujue ni kangori. Unajua nikiwatch pale kwa Ofweneke, big up Dr. Ofweneke.
Oh.
Usikii alikuwa anasema, alikuwa anaambia Ofweneke that saa hizi mimi naenda kuwa na bonga. Si mpaka leo umeniambia kuna kitu ameongea yenye kulingana wewe ni upuzi uko hivyo X.
Niliangalia like 2 days ago alisema ati yeye kudate lazima mwanaume anapenda kudate wale wanaume wanakuja nyumbani mapema. So unajua huyo mwenye anafaa kuongea hivyo ni dem hajawahi olewa. Ana prefer wanaume wanakujaga nyumbani mapema.
Mapema.
Wewe tayari ushachagua wanaume wakujaga nyumbani mapema wakakuoa mpaka ukakuwa mama. So unajuaje kuna mwanaume mwingine atakuoa?
So
Juu wanaume ikikuja kwa hii kitu ni kitu mademu atakai kubelieve. But dem amewachwa in a marriage ni ngumu kupata bwana kuliko bwana amedivorce.
Boy. Kama hata bwana anapata bibi akiwa kwa divorce.
Akiwa kwa marriage.
Akiwa hata kwa marriage hata before divorce.
Because me I remember when I was coming up, unajua as a youth in your age hapo 21, tulikuwa tunaambiwa sana dem ashaolewa, ashakaa na mwanaume mwaka moja. Usijaribu hapo bana. Unaingia kwa shida zenye hujui.
Yeah. Na ndio maana mimi ndio maana kushow.
Amekaa, wewe unasema mtoi, mimi nasema dem amekaa mwaka moja. Budo unajua mwaka mmoja juu ni kende inakaaje mzee. Huo ni mtu ameguzaguzwa design nyingine, unaweza enda pale juu ulemewe na kazi. Because unajua sex is like any other thing. Iko na addiction. Dem akiguzwa vizuri anaanza kupenda. Unajua kwa marriage, upate ni marriage wote ni wa young, unajua maybe 21 to 24. Ni jamaa anakanyaga kitu daily.
Kama Juliani na Alfred na anakaa kuchangamkia hiyo mali.
Juliani anakaa kuchangamkia hiyo mali. Sina kwambia hiyo mimba ilikuja wanda.
Kwanza akishafunga tu dread hapa.
Juliani jua na
Niko njaa wewe, hata sijakaranga, pinduka hivi wewe.
Juliani by the way ni Arif, usichukulie personal.
Ni kwani hata yeye anajua ni jokes.
Usichukulie personal Juliani, ni jokes, but Juliani anakaa alipepeta one time.
Ni jokes.
Juu ukiona dem anapata ball yako, kuna vile ako connected na wewe more than si alikaa na mtu for 10 years.
Hawakuipata mjunior.
Hawakupata mjunior, hawakuipata mjunior.
Acha mchezo.
Hawakuipata mjunior.
Hata mmoja.
Hawakuipata mjunior. So mtu alikuwa tu ni ma blank checks.
Na ndio maana watu wa account unasikianga umeandikiwa check imeenda imebounce. Kumbe ni zinaanza huko bana.
So Lilian Nganga, mi hiyo tu nilifind ikiwa strange. Because dem mwenye hajai kuwa na bwana, kama umechagua wanaume wawili wenye wakujagi nyumbani mapema, so What is the possibility ama probability ya wewe kuchagua mwingine kama huyo?
Juu
No,
Lilian alikuwa na argue aje that mse kama Mutua, okay, alikuwa anasema that hata nikienda kutafuta bwana yangu mwingine, unasikia kako hopeful katapata, nataka mwenye atakuwa na come home mapema. Now that I've dated mwenye nadhani kulingana mimi ni very busy man, huyo sasa ni Alfred, very busy man, lakini hata kabla akijua atachelewa ataniandikia message aniambie nda late. Na ile late ya Alfred Mutua unasikia ni ya saa ngapi? Unajua yeye haendi kupiga show kama Juliani usiku. Late yake ni ya saa 3, saa 4. Hiyo saa ndio Alfred amechelewa yake yote.
He, sasa unajua kama kuna kitu wanaume wanachukia ni kuchungwa. Hiyo kuchungwa atifika kwa nyumba saa 2.
Na si ndio maana mademu alikuwa na jam na Kibe akisema ati boy hafai kuulizwa uko wapi. Uko unauliza uko niko nini?
Juu unajua mwanaume ni as in mwanaume anakuwaga na mambo mingi sana.
Mwanaume ni kama stima, bora amerudi.
Inaweza kuwa labda kuna jamaa anaotea nipatie ka kitu. Na huyu jamaa ameniambia lazima tukae kwa bar. Unajua ni jamaa ameniweka kwa bar, anakataa kunipatia. So mimi nitakuwa pale nikingoja anipatie ka kitu. Na nikiwa kwa bar, juu mimi sina pesa, atanibaia. So nitakuwa pale. Mwanaume ni mtu anakuwa na mambo mingi, unaweza chelewa kwa vitu mingi sana.
Aya, hebu tukam kwa
So hakuna mtu anataka demu wa kumwambia ati wewe unataka demu wa kuambia ukue kwa keja saa 2 usiku.
aya, zi. Aya, hebu tukam kwa okay, but unajua sasa vile tuna argue ati dem hafai kukwambia time unakaa mkejani. Kuna dem amekaa mahali mwenye pia yeye ana argue that hata boy basi hafai kumwambia ati anafaa kuja nyumbani saa ngapi.
Sasa unajua sasa hiyo ni marriage ya nyinyi wote mmeoana na mko busy. Demu, unajua siku hizi hakuna watu wanao demu wa kukaa kwa nyumba.
By the siku hizi hiyo ndio poa by the.
Dem ako kazi, mi niko kazi. Nitakuja nyumbani nikimaliza kazi. Unaona? Ukiona sijakuja kwa nyumba there is a reason. But sasa ukishaniwekea condition inakuwa sasa mi ni student, mi si bwana. Ni ile design kaa chuo. Kuna late kama sijui nini. So hiyo nayo ndio watu wanakataa.
Aya.
Watu wanaongea, anaweza kuwa hata yeye Lilian ni bibi yangu. Niambia ni aje Lilian bana? Nimepatana na arifu yangu hatujaonana for 10 years. Tuko na yeye tunaongea, sijui nitakuja.
Ye alisema ana noma na hizo. Issue yake ni usikwange, unajua kuna mtu kutoka Monday mpaka Friday. Ye ni late tu kila siku.
Hiyo naye nimeelewa. Monday to Friday hiyo naye jo ni noma.
So yeye anasema hata in fact kama kuna jumbaka Lilian alikuwa anasema mpaka mimi kuna siku natokelezeanga naenda uradi zangu na kuja hata 2 3 am.
Hiyo ni sawa. Si hivyo ndio familia zote ziko. Sasa alikuwa anaongea nini? Hivyo ndio familia zote ziko. Watu huongea hiyo time yenye watakaa home.
Aya, hebu achana hiyo story tukam kwa story ya Lilian alikuwa anasema hapendi wageni wakikam sana sana kwa keja yake. So alikuwa anasema ati yeye in fact hata kama unataka kupatana yeye heri atoke tu kejani mpatane nje. Juu unaona kama msaki kama kwako kuna zile maarufu zenye amekaa marashi zake nini hiyo presence yake.
Huyo ako na maneno.
Unafilaje kuhusu hiyo part?
Huyo ako na maneno. Either hajui kupika ama ni mchoyo.
Hata kama ni mkule chakula ya hoteli.
Because anataka mkule kwa hoteli juu hajui kupika ama ni mchoyo. Mambo mbili hapo hivyo.
Juu
Because nyumba, mademu wanapenda nyumba. Unajua vile mademu wanapenda nyumba mzee. Demu unaanza kumkatia, manzi umemkula kitu kama mwezi. Manzi amekuja amepanga kile kitu, mwambie madam ni nini unapanga vitu? Haya hatujaoa. Si ati uanze kupanga panga vitu hapa. Juu anaanza kupanga vitu naona kangodha fulani. Kameachwa kwa closet.
Kwa hanging line.
Kidogo kidogo unaona ka top fulani kameachwa. Ati hata sitabeba nguo round hii niliacha nguo. Ukamwambia uliacha nguo za nini mami? Unacheki? So mademu wanapenda nyumba. So ukisikia demu anakwambia hapendi nyumba, wanaume ndiye anakwambia gani aje tukutane.
Hata ya BNB.
Wanaume ndio kuambia mkutane nje, sababu nakwambia sasa tunakutana kwa keja tukifanya nini? Sitakupikia. Unaona, hakuna kitu tunafanya kwa keja. Lakini ukiona demu anasema mkutane nje kwa mabaa, either ni mlezi, hataki kupanga nyumba yake, ama hajui kupanga, ama ni mchoyo hataki kupika, ama hajui kupika.
But unajua tu
Kuna reason mademu wanapenda nyumba.
okay, reason yake yenye alikuwa anasema ni ati this is my space, sitakangi kuleta negative, okay, si negative, like energies za wasee sitakangi zikikam kwa, like ati alikuwa anaweka home ni sacred.
Energy gani? Energy gani?
Hakuna energy, si ndio? Acha mchezo.
Energy gani? Wewe ni mtu umekatiwa from the time ulikuwa 20, umeolewa twice. Ni energy gani hujaona?
Lakini mimi kwa hizo
Hii ni energy gani udema? Ameona energy zote, ameona mrasta, mrasta wa Dandora.
mrasta ni mzii. Mpaka alikuwa anasema, alikuwa anaambia Jeff Weneke ati anabambika akiona, alikuwa anabambika kuona Juliani in his creative mind, yani ile sasa ni kuchonga sasa mamirista.
Sina kwambia anachonga mamirista hapo hivyo, and then zikifika katikati anatupa buku, anakuja anakuta tena kidogo.
Unajua ai anaandika lines mbili deki, kanashuka lines zingine mbili, sako pale. Nakonga mbaya sana mazi.
Hiyo ni kitu waga ina happen. Hiyo si ati ni kitu ya kushtua. Nilikuwa na watch interview ya the former nini baby mama wa Bob Marley. Alikuwa anasema hivyo.
Maana andika mziki akiwa ndedhe hapo na gita. Mziki inakosa kuingia, anakuja anaichwada kwanza.
Pa anarudi kama mind iko clear.
Na huo dem alikuwa anabambika because alikuwa anaona ni kama hiyo inspiration imetoka kwake, as in according to yeye, jamaa amenigonga akaandika mziki no. In fact hata kuna ngoma anasema gani zake.
Wazaudem anasema amededicatiwa.
Mother Damian. Kama Waiting in Vain. Ai. Buda anakuwaga amezimark jo. Hiyo alikuwa amegongwa proper kabla.
Sasa nani sasa ndiye ana wait in vain sasa hapo kwa wote wawili?
Si ni Bob ndiye ana wait in vain.
Oh.
Bob ana wait in vain.
Wanga mbaya manzi.
Kuna ngoma karibu nne zenye ni zake. Na huyu mwingine pia Rita Marley pia Stir Up Little Darling, hiyo pia ni yake. Wote wanakuwaga wanajua.
Unajua hizi mangoma ziliandikwa nikiwa shughuli.
Buda alikuwa shughuli mzee. Kwanza ilikuwa the whole night. Anaenda anashika gita inakataa, jo anarudi.
Basi ndio maana unajua ndio angalia mse kama Lilian. Unajua for example kama mtu ameenda kwa place kubonga.
Yeah.
Kama saizi vitu zenye nabonga zenye zinakam kwa akili yangu zenye nakumbuka. So ndio Lilian akuwe kwa podcast na Ofweneke na akumbuke Juliani alikuwa anaandika mangoma, like alikuwa anabambika kwa na akiandika mangoma ni juu ya hiyo basi.
Kuna song fulani hata ukimkatia sahi ya Juliani anapenda zaidi ya zingine zo. Na utapata ni song hata hatujui.
Aha, okay.
Ako na zinakwambia zile za kujaza album zile.
Zile za kujaza album. Hizo sasa ndio kanazijua word to word.
Siku na ngoma fulani Mother Damian alisema mimi sikuwa naijua. She used to call me dada. Hiyo iliandikwa akiwa kwa beach mzee akiwa anarokotwa mbaya.
Nimecheki.
Alikuwa yaani as in, unajua saa ashakuwa mother. Huyu jamaa ni superstar. So story kama hizo zinampatia CV and then usahau ni mtu alikuwa kwa pia na mabebi mama kibao. So anataka kuonekana yeye ndiye aliandikiwa.
Yeye ndio sasa baby mama wa wote.
Ile Turn Your Lights Down Low ni muziki yake.
Ndaenda kuzisikiza sasa, ndazisikiza na akili ya watu wanadinyana.
Hiyo ilikuwa alikuwa ndedhe na gita bro. Ndedhe na
Anaichapa kuichapa.
anaichapa kuichapa. Anyway, nikiangalia wewe Azziad bro, kuna story ulikuwa unaniambia kuna Azziad ameongea at last.
Azziad.
Ameongea baadhi yako na show ya radio.
Ni Azziad tumuite na Senya wewe. Azziad ni mtu ana madeni. Tumuite na Senya. Wewe unasikia na Senya kametoka Mayolo, hata nilimwona na Sami Boy.
Ay, ay, ay. Eh?
Na Senya ametoka Mayolo, alafu anakuja kuongea mbaya.
Hajaongea mbaya. Ameongea mbaya kweli?
Ameongea mbaya, ameongea mbaya. Juu unajua ati how I react is how what I say, vile una react hiyo ni shughuli yako nini. Juu udem ile ya ukweli si alikuwa na pesa ya wenyewe. Si ndio?
Alikuwa na doya wenyewe, hiyo hatuwezi kataa.
Na si ndio hiyo, kama ulikuwa na pesa ya wenyewe, unajua kuna hawa watu wenye mtu ako na mtu ndiye ako kwa makosa lakini juu ya kiburi. The best thing yenye Azziad angekuja afanye ni I'm sorry to A B C D as the bigger person, as the bigger brand. Hizo ndio zile apologies zenye mtu anaweza make. Nilikwambia ma content creators hawafai ku apologize vitu wamesema because at ile time ulikuwa unasema hiyo ni kitu una believe in.
Yeah.
Una get? So Azziad kulingana na mimi na feel Azziad angekuja aseme tu, aambie tu dem I'm sorry. Si ati akuje aanze kukaa ni kama ati yeye ndio mwenye alikosewa hiyo kuexposiwa. Unajua kuna mtu anajivictimize kwa place unaona yeye kabisa ndiye amekoseana.
Wacha niseme, unajua yeye anaona ni kama aliharibiwa jina.
Na ndio hiyo sasa, wewe uliharibiwa jina. Kwani hiyo dem alikuja kusema ako na do zake, kwani hiyo dem ni chizi? Ati hiyo dem ikuwe tu alipiga tu vitu zake zikamwai zikamwambia mbona hakusema any other person ni Azziad tu?
As in yeye kulingana na yeye kidem angefaa kumkuta chini ya maji, si kwa social media.
Hata si chini ya maji. Now that ni watu wako kwa mneti na story ilikuwa kwa mneti kwetu. Vile tu unaona vile ame make hizi videos akisema ati sijui nini victim, what I react is not.
Yeah.
Si angekaa aseme tu I'm sorry to 1 2 3 person yenye nilikosea. Kwani how hard is it kusema pole kuliko kuendelea na vita?
Si nika baby girl mtu wangu jo. Umesahau, Josia nika baby girl.
Nasenya, wewe unaongelea Azziad, mimi naongelea Nasenya.
Oh, Nasenya. Nasenya nika baby girl. Unajua hiyo story ilikuwa ni aibu kwake sababu madem ni watu wa kupewa. Madem hata wacha Azziad. Madem ni watu wa kuomba, nibaie weave. Wewe si unajua hiyo story. Sijui kuna kanguo nimeona, nibaie. So imemharibia CV. Juu hata ile mraya inakuja kumtupia lugha itakuja huyu dem akiniomba zaidi ya thao 10 jo.
But mandume wananga hizo. Mandume wanaichapanisha.
Wandume watampatia tu. Wandume watampea tu.
Ai. Kwani hiyo pesa si last time tulisema ni ndume, of course most likely ilimlipia.
Ndume ndio sio most likely.
Ni ndume.
Na hiyo ndume niko sure haijai chapa. Na haitaja chapa.
Kila time Azziad anamtaka, I'm in the niko studio, niko Sound City.
Kwanza hata save namba yake. Nilijua na dem anaitwa, unajua Ruby Rose ule wa OnlyFans. They are like one of the big.
Ni wa Mayolo?
Wa Mayolo, Ruby Rose wa OnlyFans bro.
Ni kale kama kameandika jina hapa ama si yako?
Sijui kukadescribe poa.
Okay, najua Ruby Rose, najua Ruby Rose.
Kuna jamaa alispend $62,000 US Kwa hiyo OnlyFans yake.
Hiyo ni kama hiyo ni kama mita ngapi?
Pesa mingi, 62,000 times 120.
120, tuseme kama mita 10.
So ile time huyu jamaa alimeet dem, wakipiga picha tu dem hakumguza. As in ilikuwa simama huko.
Na mbona
So yeye alikuwa na assume kivyake, udem vile nimespend, tukikutana naye atanichangamkia, atani ai. Adema watambua unatoa pesa nakwambia nini? Si unsubscribe.
Na si hiyo entitlement ndio inafanyanga mabazenga wengine mpaka wanashanda mademu.
Eh?
Juu mtu amepea dem do kama huyo bazenga hiyo mita 10 akipea Ruby Rose kwa kichwa yake anajua Ruby Rose anafaa mjenge.
Eh.
Alafu apate na Ruby Rose, Ruby Rose hataki kumjenga. Sasa yeye ana feel ni kama huyu msichana ameni hii do mtu akipeana si anafaa atoe tu, kutoa ni moyo.
Wanaume wako tofauti. Kuna wale hawaongeagi, utoa tu do, wanataka hiyo do waongelele. Hata kwa baa ile time nilikuwa nakunywa. Kuna mabazenga wengi sana ilikuwaga tu. Hii ni story nishapiga kwa iko nini. Bazenga anakuambia juu most of the time nilikuwaga MC nimeshika mic. Anakuambia ule dem nataka umpatie bia ngapi? Ine. Unajua tule tunakujaga tuwili. Unajua za madem of course zinakujaga.
To snap.
To snap to side nini tunakujaga tuwili tuwili because hauwezi baia mwanamke. Unaona. So ukipelekea nini dem ripoti unapata hata wengine wanakataa. Ndio nakwambia simjui. Simjui unashindwa bazenga, wewe hujui utaonaje dem kwa bar na unatuma jamaa aende na umjui hata hujui kama ni bibi ya mtu. Unajua ni riski mbaya. Unaweza pata umebitika. So kuna majamaa mimi najua wanataka gado. Anaweza hiyo dem akishakunywa ana believe huyo dem ataka.
So Ubazenga ametoa bia 4 na ile akili ya anataka kwenda kufinya udem juu ya hii bia 4.
Anataka huyo dem akam. So ana believe huyo dem akishakunywa ataka.
Na dem akikunywa akose kukam.
Sina kwambia hapo ndio mahali mpaka vitu hutokea kwa bar.
Sasa uboi.
Sasa maybe chali yake amekaa, maybe alikuwa anangoja chali yake. Then chali yake akama, then usio unakuja kusumbua wanawake. Wachana na huyu mwanamke, unajua huyu mwanamke tumekuwa naye kuanzia saa ngapi?
Haujiona
Jamaa anakuambia
ile mimi ati unalewesha dem alafu anapigia chali yake.
Bas. Au sasa ni wengi mbaya. Ni wengi mbaya. Na wanaume wale wa do, unajua jamaa mwenye anaamini do.
Okay, but
Na si ati ni kitu hajai, ni kitu imework. Lakini imework na mapo.
Okay.
Usisahau pia bar imejaa pia mapo.
Kila mtu ni poko kwa bar. Kuna bar fulani inakuanga hapa hivi, hapa Chemichemi, hii Nairobi Laugh Bar. Inakuanga imeandikwa murderers, sorcerers, liars, betrayers, wote.
Tukutane pale.
Tuko hapa ndani sisi wote, unacheki. But sasa issue yangu ni na dem mwenye anaweza pelekewa bia 4 na boy akunywe akijuanga vizuri ile akili yenye boy yako nayo ni akili ya kwenda kumfinya, na udem hataki, mbona akunywe hizo bia?
Yeah. Mademu unajua yani si nimekwambia mademu ni watu wa kupewa vitu. Na ni watu wengi sana wamempea na wajamfinya.
Sasa
So wewe pia ni kama hao, wewe si different.
ana expect wewe ni kama wao.
Kuna majamaa huaga wanalipia dem fare kwa gari. Budo uonagi hizi. Hey, wachana wanawake wana wewe namna gani? Pesa ngapi? Hujaiona hao wasee wewe?
Nishaicheki hizo mastori.
Hey, anywhere, hata ukienda hata kwa bar, unapata madam unakunywa nini? As in kuna majamaa huaga wapoa. Ubaia dem bila kuta. So mademu kutana na majamaa all the time.
Mimi si mpoa.
Amebaiwa mara mob bila kudaiwa. So ukimbaia alafu mdai, unakaa ka pervert fla.
Na sasa si au mabazenga wenye unaita wapoa ndio wanatuchomea sisi. Juu kama mimi nikiingia kwa klabu dem hata siwezi tumana.
Si.
By the time hata nakubaia bia moja. Juu mimi nikianza kubongesha dem kwa klabu, kwani mimi nakubongesha tujuane aje? Mimi nataka kufinya. So mimi niko zile za by the time nakuja kukubongesha na nikushikie, tusha agree. Tutafinyana ama tutafinyana?
Sasa mabuda wengi wale wa back in the days, hao kama huo Gaucho tulikuwa tunaongelelea, ni hao wa kutumia ganji mzee. Na madem pia wale wa them days pia walikuwa wanajua hiyo language, unaelewa? Juu kukatiana pia imeevolve, si ati haija evolve mzee.
Siku hizi tunakatiana na mastrix.
Katiana.
Unajua wewe ni mzee huwezi elewa hizi vitu.
Manze siku hizi hata kukatiana si physical, ni online. Tunaona online tunakatiana na tunawacha.
Na kushow pale TikTok, kuna vitu zinaitwa streaks.
On streaks.
Streaks, hauja kwa streaks ni kama unaona saizi vile tuko studio hapa, unakaa una record ka kitu, unatumia dem.
Nichanue hizo ni gani?
Video mnatumia tu ma video studio inaitwa ma streaks.
Oh.
Lakini sasa kumbe watu wanatumia streaks kudinyana. Like, watu nyinyi mnadhani watu wanashare streaks hivi hivi, kumbe watu wanapatana, watu wako na ma streaks. So hizo streaks zimekuwa hata video zingine unaangalia video iko na shares mingi kuliko hata likes. Because watu hawaangalii, watu wanataka kutumiana.
Sa
Na alafu najua no money gani ya kutumia na ma streaks ni ati unatumia mtu streak partner wako, sana sana ni boy na dem. Unamtumia kale kenye. Hiyo sana ni kukatiana. Si tumesema imechange.
Sasa ni kale ka video sasa umechukua.
Umepatana na video mahali TikTok ikiongea mambo za kufinyana.
Sasa wewe unatumia dem strict partner hiyo video.
Eh. Mm. Mm.
Sasa yeye kwa kichwa yake anafaa ajue kitu namwambia kwa hiyo video.
Oh.
Unacheki?
Eh, buda hiyo acha niseme mimi siwezani na streak.
Ni noma wewe bana. Hiyo ni kitu ya vijana wadogo.
Ah, but kuna story nilikuwa nimesema nataka tumalizie na hii story. Story ya vijana wadogo, hii story siwezi nikaongelelea nikiwa peke yangu, lazima nikuwe na Gen Z hapa. Kuna Gen Z fulani mwenye nasikia nude yake ilitoka akinyonga. Alikuwa kama machachari back in the days. We kama Gen Z kuna moja umerekodi kinyonga ama?
Mi kitu ndasema ni nimekuwa na masiku zangu za kunyonga.
Eh. Oh.
Lakini sijaitoka kama nimerekod.
Mm. Haujai record.
Ai, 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 ai.
Uliona hiyo video ilikuwa ya, by the way, ilikuwa ya kale kaboy kalikuwa machachari kalikuwa anaitwa Baha.
Baha. Nilicheki.
Mademu walikaenjoy manzee, maboy pia walikaenjoy. Unajua shida ya nude hujui vile watu watakubeba. Mm.
Okay, mi kitu ilinikasirisha tu na huyo boy ni alirecord.
Eh. Eh.
Unacheki?
Mm.
Juu kama hapa hivi nje hata wase wanatuocha hapa, out of 10 people watu wa 6 either wananyonga saa hizi ama washainyonga.
Mm. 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 Wananyonga sahi. Wacha niwaangalie.
Okay.
Buda kuna unanyonga ukituona.
Wewe unanyonga na sauti ya Rapcha wewe mzee.
We ni gay ni utanyongaje na sauti yako?
Ndio nasema. Unacheki? So ni kitu watu wanapiga, especially ama demu wako Gulf countries.
Yeah. Eh.
Demu siku ako na shows mingi kuliko DJ Joe. Chaka cheki cheki cheki. Unacheki? So hii shughuli mademu wanapiga. So issue yangu na Baha ilikuwa ni okay, Baha tunafaa tumsaidie.
Ni kurekodi. Eh, eh. Eh.
Tuone vile tutamsaidia, sio kumpiga.
Eh. Eh.
Because kama mnapiga Baha juu ya kunyonga, watu wengi hata wanasiasa, kwani si hawa ni kama watu tu kama sisi?
Eh. Mtawapiga. Eh, eh.
Wase mtu tu ametoka hapo kusema standing orders, anaenda anastandisha order yake ni papa.
Eh. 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 Kwanza Murkomen ananikalia kunyonga.
We wacha bana, wewe mimi siko hapa.